Viongozi wa kaunti ya Kiambu wameungana kukomesha mauaji ya wanawake katika kaunti hiyo inaongozwa na visa vya ukatili wa kijinsia. Viongozi hao wameahidi kuendelea kushinikiza utekelezaji wa mikali wa sheria, uhamasishaji wa jamii na huduma za msaada ili kukomesha ukatili wa kijinsia na kuwalinda wanawake katika kaunti ya Kiambu. Mbunge wa Thika Alice Ng'ang'a amethibitisha kuwa angalau wanawake 46 wameuliwa huko Thika peke yake mwaka huu. Aidha, wanandoa wamehimizwa kudumisha uaminifu ili kuepusha migogoro ya nyumbani inayosababisha mauaji.
Kwa hivyo pia Protection Unit. Ile ofisi najua wengi tumekutana, si ndio?
Ukiwa uko kwa ndoa, shikana na mwanaume mmoja ama bibi mmoja, mwanamke mmoja, kwa sababu ukianza kuchanganya hapa katikati kutakutokea furugu na utajipata huko kwa mashida.
Tumekuwa na wakati mzuri kama huu, tukaenda tukaongea na president, na kwa hivyo akasema atatuwezesha wamama ambao wamechaguliwa na wale ambao ni nominated both in the Senate and the Parliament, tuweze kutoka huku nje ili tuweze kuweka sensitization kwa wamama, ndio wale wanadhulumiwa waweze kujitokeza.